Bwana, komenti ya Juma Lokole imemkwaza Chanuo. Ehe, yani ile maoni ambayo aliyaweka Juma Lokole katika ukurasa wake baada ya kukabidhiwa Chanuo gari mpya kabisa aina ya Mercedes Benz na mumewe mpya ambaye ni YJ. Tunajua kwamba Chanuo amekuwa katika mahusiano mengi, lakini hivi karibuni bwana ameingia katika relationship na jamaa anaitwa YJ. Sasa huyo YJ amempatia Chanuo gari kama zawadi. Juma Lokole akasema kwamba jamani, hii Benz si ilikuwa Wasafi tena, walikuwa wote, inalia hatari, yani inalia. Yani anamaanisha kwamba Juma Lokole anadai kwamba hiyo gari ambayo amekabidhiwa Chanuo huko Serena Hotel ni kwamba yeye bwana alishaiona, waliendaga nayo Wasafi wakati ameenda kufanya interview, na walivyoenda kufanya interview Wasafi bwana, walikuwa wamepanda benzi hiyo hiyo ambayo leo hii ameposti kwamba ni mpya, amemkabidhi mkewe kamnunulia. Sasa kwa mujibu wa Juma Lokole anasema kwamba hiyo benzi inalia hatari, yani ni scraper, yani ni benzi mbovu. Kisha akaweka emoji nyingi tu za kucheka hapo. Sasa hiyo comment bwana imemkera kweli kweli Chanuo, ameamua rekodi video kumjibu Juma Lokole. Nataka hapo msikilize kile alichokijibu Chanuo Nchakali.
Hasada. Mna hasada. Mna vitu ambavyo nyewe hamjazaliwa navyo. Sawa? Tufanye mfano, ndo nimepewa benzi labda ina ukoroma yako. Babako alikuwa nayo. Mi babangu hajawahi kuwa nayo kipindi anatembea na mimi kiunoni. Hajawahi kuwa na hiyo benzi. Ndio nimeipewa sasa ina koroma, ndo yangu sasa nifanyeje? Hiyo pia bahati mimi kuipata hiyo benzi. Nyie mnayo? Mnayo? Haya ndio nimeipata sasa. Ndio natamba nayo. Mnaitilia matabaka, mwisho wa siku muitie husda, muipe zongo la Tanga. Muifanye watu wa Tanga wairoge huko, watu wachanganyikiwe. Mna nini? Mna nini waja? Nikipanda boda boda, kapanda boda boda. Nikipanda bajaji, kapanda bajaji. Mnataka nipande nini ungo? Mnataka nipande farasi? Mnataka nipeleke wapi? Msikiti wa Ngamia Tandika iende kachinjwe farasi? Nyie mnachanganyikiwa. Kwani mnataka kitu gani kwa waja wenzenu jamani? Kwa nini mwenzenu akifanikiwa mseme huyu kafanikiwa? Mwenyezi Mungu amtunze. Kwa nini msiseme hivyo? Kwa nini msiwe na maneno ya uzuri kwa mja mwenzi, sijui mja mwenzio sijui? Kwa nini? Kwa nini mnakuwa na hila za kwapa lanuka bila donda? Kwa nini? Hmm? Haya ndio nina benzi sasa. Ndio ina koroma yangu. Babangu hajakuwa nayo. Baraka ya visunzua kuniachia usoni. Maskini ya Mungu nimempata mume. Kanipa sawa benzi imechunika yangu, sijaiba. Sijaiba. Yangu hiyo. Sijaiba na mume wangu hajaiba hiyo. Ha! Nyie mnachanganyikiwa. Nyie mna wazimu. Nyie mmefanyaje kwani maisha yenu mpaka mnataka kuwatoa watoto wenzenu vinyongo? Mna hila. Ha, hebu tuacheni.
Yeah, so hayo ndio majibu ya mwanadada Chanuo Nchakali kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kwa mujibu wake mwenyewe amejibu hivyo, lakini pia vile vile hapa bwana kuna caption hapa ambayo imekuja kuandikwa na watu wa karibu, mashabiki wa Chanuo wamekuja hapa wamesema, bwana, si bora hata huyo YJ aliyempatia benzi bovu lililochunika linalokoroma kama simba anayetaka kukata roho kuliko angekuwa kwa madebe hadi leo, asingeambulia hata baiskeli ya kubebea mkaa. Mwacheni jamani. Na bwana, moja kati ya taarifa ambazo zimemake headline huko mtandaoni bwana ni hii taarifa ya YJ na Chanuo Nchakali. Bwana Chanuo bwana amepata umaarufu kutokana na kwamba alikuwa katika mahusiano na jamaa anayefahamika kwa jina la Madebe Lidai, mmoja kati ya waigizaji wa Bongo Movie wa muda mrefu ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Sasa this time around ni kwamba Chanuo bwana aliamua kuachana na Madebe, japokuwa wamezaa, ni wazazi hawa, lakini pia vile vile baada ya kuachana naye ni kwamba Chanuo akaamua kuwa single. Amekaa single kwa muda mrefu kidogo, Lakini jambo la heri sana kutokea kwa Chanuo ni kwamba career yake ya uigizaji ikazidi kupata mafanikio, akawa anaigiza katika baadhi ya series ambazo zipo katika chaneli za mainstream na vitu vingine kama hivyo, lakini pia at the same time umaarufu wake ukawa unazidi kuongezeka. Sasa Chanuo bwana, baada ya muda ni kwamba tukapata taarifa kwamba ameingia katika mahusiano na ameolewa na Tundamani kama mke wa pili, jambo ambalo lilikuja likawashangaza watu wengi sana kuona kwamba bwana, imekuwaje Chanuo na Tundamani wameamua kufunga ndoa, lakini ndoa hiyo bwana ikaja ikaishia tu juu juu, watu wakawa wameshaelewa kwamba huenda labda ilikuwa ni kiki au namna gani vipi, maana ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilimake headline baada ya kuonekana kwamba huyu mwanadada ameamua kufunga ndoa na Tundamani. So baada ya Chanuo kufunga ndoa na Tunda na ndoa yao kuja kuishia hewani, kutokueleweka kwamba nini kimetokea mpaka wakaamua kuachana, ni kwamba tumekuja tena kuona jambo hili limekuja kuhappen tena kwa mara nyingine kwa jamaa mwingine ambaye anafahamika kwa jina la YJ. Sasa unaambiwa kwamba bwana Chanuo ameingia katika mahusiano na YJ na mpaka wakaenda kutangaza mahusiano yao Wasafi, yani walienda wenyewe Wasafi FM pale kwenda kufanya interview na kuweka vitu bayana kwamba yeye na YJ bwana ni mtu na mpenzi wake wanapendana, wakaonyeshana jinsi gani wanavyopendana na vitu vingine kama hivyo. Sasa siku ya jana moja kati ya taarifa ambazo zimemake headline huko mtandaoni bwana ni hii taarifa ya Chanuo kuzawadiwa gari mpya kabisa aina ya Mercedes Benz na YJ. Yani huyu YJ bwana ameamua kumzawadia Chanuo gari mpya kabisa nyeusi, na hii bwana imehappen huko katika moja kati ya mahoteli makubwa kabisa jijini Dar es Salaam. Hii ni Lamada Hotel. No, sorry, hii ni Serena Hotel. Yani YJ bwana aliamua kwenda kumkabidhi Chanuo gari aina ya Mercedes Benz Serena Hotel. Na pale of course alikuwepo mpambe ambaye huyu bwana si mwingine bali ni mkali wenu. Mkali wenu ndo alikuwa mpambe wa hili tukio, lakini pia vile vile Chanuo alionekana akiwa very surprised, kama vile hajawahi kutarajia kwamba any time au siku yoyote ile atakuja kupewa gari aina ya Mercedes Benz na mpenzi wake. Lakini pia vile vile ni kwamba YJ bwana alimuweza kweli, maana binti alionekana akiwa analia kutokana na furaha ambayo alikuwa nayo. So YJ bwana amemkabidhi gari hiyo, na ni moja kati ya taarifa ambazo zilimake headline sana huko mitandaoni, sio kawaida. Page mbalimbali zikuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa bwana, kuna Juma Lokole mwenyewe alipost akasema kwamba bwana, jamani, hii Benzi si ilikuwa Wasafi tena, tena walikuja nayo wote, analia hatari sijui. Aha, kuna maneno hapa Juma Lokole amesema kwamba sijui ni scraper mbovu, ameandika hivyo, hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini. Yaani kwa maana ya kwamba huyu Juma Lokole anadai kwamba hiyo gari bwana alishawahi kuwaona nayo wakiwa wanaitumia tokea before, sasa imekuwaje tena wamekuja kuposti kwamba ndo amemkabidhi. Wadau wengine wa mitandao kama vile Isa Tambu, huyu ni mfanyabiashara wa magari na yeye pia amekuja hapa ameandika kwamba hadi raha, hongera sana sister yangu Chanuo, safi kabisa. Sasa mkali wenu mngetupiga na kadi na lisiti pia vile vile ya malipo bwana, na kuambia kwamba mngewakomesha kweli kweli watesi siku hizi, mambo ni kwa ushahidi. Sema my sister Chanuo analiaje kwani jamani, ameuliza hivyo. Huyu ni